يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewanadi waumini kuitikia mwito huu adhim katika siku hii adhim, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza katika masiku ya wiki, siku ambayo umma zilizotangulia waliitafuta siku hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akauneemesha umma huu kwa kuelekeza siku kama hii ambayo ni neema kwa umma huu Allah subhanahu wa ta'ala aliyowatakia. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن الآخرون الأولون يوم القيامة، نحن أول من يدخل الجنة، بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا ونحن أوتيناه من بعدهم، وقد اختلفوا فهدانا الله لما اختلفوا فيه من الحق، وهذا هو اليوم الذي اختلفوا هدانا الله له، اليوم لنا وغدا لليهود وبعد غد للنصارى. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nahnu al-akhirun, sisi ndio umma wa mwisho, al-awwaluna yawm al-qiyamah, lakini tutakuwa wa kwanza siku ya kiyama. Nahnu awwalu man yadkhulu al-janna, sisi ndio umma wa kwanza ambao tutaingia peponi. Baida annahum utul kitaba min qablina, pamoja na kuwa wao walipewa vitabu kabla yetu, wa nahnu utinahu min ba'dihim, na sisi tumepewa kitabu baada yao, lakini tutawatangulia kuingia janna biidhnillahi ta'ala. Waqad ikhtalafu, Na wao wamekhtalifiana ni ipi siku bora katika wiki, wakaitafuta, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hadana lima ikhtalafu fihi min alhaq, akatuongoza kwenye yale waliohtalifiana nayo. Fahadha huwa alyawm alladhi ikhtalafu fihi, hii ndiyo siku ambayo wameikosa. Wametafuta siku bora katika wiki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akauongoza umma huu, akawalekeza siku ya Ijumaa. Alyawmu lana, leo Jumaa ni siku yetu tuliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghadan, na kesho ni siku walioitafuta Mayahudi wakaangukia siku ya Jumamosi, ndio siku yao kuu ya Jumamosi, waliangukia kwenye siku hii, hawakuiwahi hii siku ya Ijumaa. Wa ba'da ghadin linnasara, na baada ya kesho yani Jumapili ni siku ya Manasara, na wao walitafuta siku bora katika wiki wakapata Jumapili, wakaikosa hii siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwafichia wao na akawafunulia umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, siku ya Jumua ni siku adhim, siku ambayo ndiyo siku itasimama kiyama, siku ambayo aliumbwa Adam alayhi salam. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku bora katika masiku ambayo siku hiyo yachomokewa na jua, hakuna siku bora ambayo jua lachomokea kwenye siku hiyo kama siku ya Ijumaa. Ndio siku bora zaidi, ni siku ambayo khuliqa Adam, aliumbwa Adam, wa udkhila aljanna, na kwenye siku hiyo ndo aliingizwa janna, wa ukhrija minha, na kwenye siku hiyo ndo alitolewa kutoka kwenye pepo. Wala taqumu saa illa fi yawmi aljum'ah, wala hakitasimama kiyama isipokuwa kwenye siku ya Ijumaa, siku adhim ambayo siku ya mwisho itakuwa katika siku ya Ijumaa. Ibadallah, siku hii adhim ni siku ambayo tujabu fihi da'awat, Allah subhanahu wa ta'ala hukubali dua kwa haraka. Kuna wakati lau mja atafikiwa akaswadifu wakati ule akiomba dua, basi dua yake ni moja kwa moja. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna fil jum'ati sa'a la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah 'azza wa jalla shay'an illa a'tahu iyyah wa ashara biyadihi yuqalliluha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu fi sahihain, asema siku ya Ijumaa kuna wakati mchache lau muda atafikiwa akawa amesimama yuwasali. Wa baadhi ulama ra'aw anna as-salata fi hadha al-hadith ay ad-du'a wal-qiyam ay al-muwadhaba, akawa amejihimiza kwenye kuomba dua, akafikiwa kwenye wakati huo, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote, illa a'tahu iyyah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa chochote atakachokiomba. Kuonesha ni siku ambayo watu wafaa wakithirishe da'awat, watu wafaa wakithirishe dua. Lau utafikiwa huo wakati, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia dua yako moja kwa moja. Wa ashara biyadihi yuqalliluha wadaa ibhamahu ala alwusta au ala alkhinsar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaashiria kwa mkono wake kuonesha ni muda mchache, Sio muda mrefu, muda mchache sana ulioko kwenye siku ya Ijumaa. Lau utaafikiwa basi ukaomba dua wakati ule, Allah subhanahu wa ta'ala ataitikia dua zako. Ibadallah, yaumul jumu'ah ni siku ambayo akmala Allahu fihi ad-din, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha dini yake ilipoteremka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kana fi ashiyati yawm al-jum'ah yawm Arafa, ilikuwa kwenye mchana, mwisho wa mchana wa siku ya Ijumaa, siku ya Arafa, ikateremka hii aya siku ya Ijumaa kuonesha utukufu na ukubwa wa siku hii, siku ya Ijumaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، siku hii ya Ijumaa, siku adhim ambayo kuna sala adhima, sala ya Jumua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibisha na kuifaradhisha kwa wanaume muqimin, na akaiweka sala hii kwamba ni sala tukufu, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kwamba kuna waadhi na khutba kwenye siku hii, na akatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam adab na sunan ambazo zafaa zitekelezwe na zifanywe katika siku ya Jumua. Katika adab za siku ya Ijumaa, al-ightisal wa lubsul jamil wa massu tib, ni mtu kuoga kwenye siku hii na kuvaa nguo zake mzuri na kujipaka manukato. An Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'ati, la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'ati ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته ثم يخرج لا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت للإمام إذا تكلم إلا غفر له ما بين الجمعة والأخرى. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yaghtasilu rajulun yawm aljum'ah, hataoga yoyote kwenye siku hii ya Ijumaa, wayatataharu mastataa min tuhrin, na akajitahirisha kwa anavyoweza kujitahirisha. Hii tuhuri ya pili bimaana kukata kucha na kujitahirisha, kujisafisha mwili wako kwa namna nyingine ambazo si josho. Wayadahinu min duhnihi, kisha akajipaka mafuta yake, au yamassu min tibi baitihi, walbait huna ay almar'a, na akajipaka hata kama ni manukato ya mkewe. Yani ikiwa hana pia mafuta mazuri, basi siku ya Ijumaa hata kidogo, hata kama ni manukato ya mkeo ukajipaka kwenye siku hii, kuonesha ubora na utukufu wa siku hii, mtu akajipamba na akavaa vizuri. Au yamassu min tibi baitihi, walbait ay almar'a, akapaka manukato ya mkewe. Thumma yakhruju la yufarriqu baina ithnain, kisha akaja Ijumaa asikate shingo za watu, bimaana asifarikishe baina ya watu akawaudhi, akawa yuko nyuma kisha akaja yataka kuketi mbele akaudhi kwa kuwaruka watu. Hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Bal jaa fi riwayat Ibn Umar yatakhatta riqaba an-nas, akawa yuwakata shingo za watu na kuondosha watu ili afike mbele. Wa fi riwayati Abi Darda yatakhatta wa yu'dhi an-nas, au yatakhatta lam yatakhatta ahadan wa lam yu'dhihi, Aje kwenye siku hiyo wala asimuudhi yoyote kwenye siku ya Ijumaa. Mtu akaja kwa namna hiyo, thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaja kabla ya khatibu kupanda akasali raka mbili, akimaliza akasali tena. Hizi ni nawafil mutlaqa, mtu ambao yasali Ijumaa bila idadi, raka mbili raka mbili raka mbili, ma kutiba lahu. Huyu mtu atakayefanya hivi, thumma yunsitu lilimami idha takallam, kisha akanyamaza asishughulike na chochote imamu anapoongea. Mtu atakayefanya hivi, illa ghufira lah, hatafanya yote mambo haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, baina Ijumaa ile atasamehewa madhambi ya Ijumaa ile na Ijumaa nyingine. Wal ukhra, yani jaa fi riwayat Ibn Khuzaimah ay aljum'ati allati qablaha, ay Ijumaa iliyotangulia. Yani ukifanya mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kukusamehe madhambi yako ya Ijumaa hii na Ijumaa iliyotangulia yaliyoko kati yake. Ibadallah, hii ni fadhila adhima ambayo wengi huzikosa. Wakaja kwenye misikiti wakakata shingo za watu na wakaudhi watu kwenye siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Ibadallah, bal katika adab za Ijumaa yafaa khatib anapoongea, funga mdomo wako, usiongee, usishughulike na chochote, hata kumkataza mwingine kumwambia nyamaza, pia hilo la haribu Ijumaa yako. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qulta li sahibika yawm al-jum'ati ansit wal imamu yakhutubu faqad laghawta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ukimwambia mwenzako siku ya Ijumaa nyamaza na imamu yatoa khutba, wewe pia umefanya mchezo kwenye Ijumaa, wewe pia umecheza kwenye Ijumaa, na fadhila za Ijumaa utazikosa. Itakuwaje kwa yule mwenye kuzungumza? Yani hata kumwambia mtu nyamaza siku ya Ijumaa, hilo lapoteza fadhila ya Ijumaa zako. Itakuwaje kuzungumza kwa mambo mengine ambayo si hilo la kukataza munkar? Ibadallah, khatib anapokuwa juu ya mimbar, katika adab ni kunyamaza, usishughulike na chochote, hata simu yako, chochote haifai kujishughulisha nazo, bal mubalagha kwenye hili. Jaa fi riwayat Ibn Majah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man massa al-hasa faqad lagha, yule atakayegusa ule mchanga pia akacheza cheza na mchanga siku ya Ijumaa, huyu pia amefanya upuzi na kucheza kwenye siku ya Ijumaa. Ibadallah, kimchanga pia chafanya ukose fadhila za Jumua. Itakuwaje kwa mwenye kushughulika na simu, ama akazungumza na mwenzake, ama akajishughulisha na mambo mengine siku ya Ijumaa? Haya ni makosa ambayo hufanywa na wingi kwenye siku ya Ijumaa, wakajipotezea fadhila za Ijumaa zao bila ya kuhisi na bila ya kutambua. Tafaqahu ya ibadallah, someni dini yenu muyafahamu haya. Watu wasali Jumua kila siku, lakini wakapoteza fadhail nyingi na khairi nyingi kwa kutofahamu kwao adab zinazofungamana na siku hii adhim. Ibadallah, katika adabu za Jumua ni mtu anapokuja kwenye sala ya Jumua asali rak'atain, na hizi rak'atain ni tahiyatul masjid. Mtu azisali tahiyatul masjid hata kama imamu yuko juu ya mimbar, swali na uziswali kidogo, usiwepesishe, usirefushe, umalize ili uwahi kusikiza khutba. Lakini mtu akija ikawa adhana imeanza kuadhiniwa na khatibu ashapanda juu ya mimbar, basi wakati ule usisubiri adhana kuisha, swali raka mbili haraka ili uwahi kusikiza khutba, kwa sababu kusikiza khutba ni wajib na kuitikia adhana ni sunna. Wengi wafanya kosa hili, ukaona adhana yaadhiniwa, wao wamesimama wasubiri adhana iishe, kisha akasali raka mbili akakosa kuanza mwanzo wa khutba.
Kwa hiyo mtu akija siku ya Jumua afaa aketi, yani asali raka mbili kabla hajakaa, na ikiwa adhana yaadhiniwa pia asali raka mbili, asisubiri adhana kuisha. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala jaa Sulaik al-Ghatafani radiyallahu anhu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-jum'ah, والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، فجلس فقال له: يا سليك، أصليت ركعتين؟ فقال: لا. فقال: قم قم فاركع ركعتين وتجوز فيهما. ثم قال صلى الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم الجمعة فليصلي ركعتين وليجوز فيهما. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja Sulaik al-Ghatafani siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yatoa khutba, yeye akakaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita akamwambia, ya Sulaik, qum, simama, wasalli rak'atayn, usali raka mbili, wajawiz fihima, na uziwepesishe hizo raka mbili, usizirefushe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wote, idha jaa ahadukum aljumaa, mmoja wenu akija siku ya Ijumaa, falyusalli rak'atayn, basi asali raka mbili, waliyujawiz fihima, na aziwepesishe, yani azifupishe, asirefushe, ili awahi kusikiza khutba. Ibadallah, hizi ni baadhi ya adab ambao Muislamu afaa azifahamu katika siku ya Ijumaa hii, siku adhim, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha biashara zote zitakazofanywa baada ya adhana ya pili. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wadharul bay' wadharul bay', mwache biashara yote itakayofanywa baada ya adhana ya khatibu kupanda juu ya mimbar, basi ajue yuwafanya haram na yuwamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. وأذكركم بالصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nikumbushe na sunna nyingine, khatibu akiomba dua siku ya Jumua usienushe mikono. Usienushe mikono khatib akiomba dua siku ya Jumua. Faqad rawa Muslim fi sahihi anna rajulan min as-sahaba ra'a khatiban yarfa'u yadayhi faqal qabbaha Allahu hatayn al-yadayn. Khatib anapokuwa juu ya mimbar akiomba dua hafai kuenusha mikono, na wale maamumin pia hawafai kuenusha mikono. Hizi pia ni katika adab. Fatafaqahu ya ibadallah, wallahu ta'ala a'lam.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.